Karibuni sana.
Asante.
Hapa ndio Sonko Rescue Center. Ndio ofisi yetu. Karibishwa. Pole kwa kifo ya mama.
Asante. Hii ndio
Ya moja. Ni sawa. Ni sawa. Hiyo ni sawa, tutalipa.
Asante.
Nitumie kwa simu yangu.
Asante. Mungu akubariki sana.
Inalipwa wapi?
Wana pay bill yao.
Leta tulipe sasa hivi. Joy, leta ile simu ya naomba meja kupatia simu ya M-Pesa. Ya mwili kuna channel nyingine maybe ya usafiri ama ya
Ni till number.
Till number. Mpe. 91 91 51.
Umesahau mpaka siku ya mwisho, si ndio? Kila kitu.
Yeah, mpaka siku ya mwisho.
Ndio sivyo wakawashaji tena 91 51. 51 500 Montezuma. Okay. Sawa, imeenda through.
Wow.
The God is good.
Unaweza kufungua mkutano.
Yeah. Naomba tuombe. Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ukuu wako na uweza wako. Asante kwa neema ya uzima umetupatia, maana ni kwa neema zako na upendo wako Mungu. Tunakushukuru Bwana, umetupatia nafasi na kibali kukutana na gavana wetu Sonko. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetuleta hapa Bwana, umekuwa na sababu. Yeah. Sasa tuanzie hapa tukizunguka hivi. Yeah.
Kwa majina naitwa Evelyn Wanjiru. Zaidi ya yote.
Tabaki kuwa Mungu.
Basta watu wako hapa.
Mimi naitwa Lady B, ni mwimbaji pia.
Okay.
Wimbo nizae matunda kwa majira yake isinyauke.
Naitwa Florence Anthony. Wimbo Baba naomba kibali
Ya. Kila siku eh?
So leo nafurahia sana kukuona. Zaidi ya yote, Mungu akupe kibali machoni pa wengi.
Nashukuru sana mheshimiwa kukutana na wewe. Ni solo Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Yeah.
Sijawahi ona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Wanipa tumaini la maisha baba yangu duniani.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu Mungu alinena naye Musa hicho kiatu Wanaokudharau siku moja
Kivue. Kivue. watakusalimia kwa heshima.
Basi nashukuru Mungu, Mheshimiwa gavana wetu, wewe ni gavana wetu.
Half of the team
So unawapea magari ngapi sasa? Lazima uniambie. Utawapea ile VIP chariot.
And a VIP chariot. Yes, hiyo. Alafu kuna unajua kuna dada
Tutaweka full time kwenda na kurudi. Sio pia.
Sasa.
Kuna
Alafu alikuwa ameniambia ako na dada zake, ako na familia, alikuwa naomba pia wapatiwe gari moja ndogo.
Familia wako ngapi?
Atajisemea mwenyewe. Sasa hivi uko hapa, wacha ajisemee gavana.
Wetu watu karibu nane.
Nane. So ile inabeba chariot na upata wale professional drivers eh?
Yes.
Wana heshima, wavuti sigara.
Yes.
So wape hiyo set ya Hummer.
Seti ya Hummer mbili.
Mfalme, unaona?
So hiyo itakuwa sawa. Labda pia zingine backup.
Asante.
Wewe ulikuwa na sisi.
Hey.
Asante.
Mambo ya mwili tumemaliza. Na hiyo moja nimeshalipa.
Thank you.
Alafu kuna kitu governor walikuwa wananiambia juu ni waimbaji wengi watafuatwa na zile kanisa zao. So juu kutakuwa na population kubwa, ile depression, vichwa kuuma, so tulikuwa tunaomba ile daktari wetu watufuate.
Wale manasi.
Yes, governor.
Sawa, beba manasi ya madaktari ni sawa.
Sawa. Kila kitu ya tumwekee free medical camp huko.
Mungu akuzidishie.
Amen.
Mungu akubariki Sonko. Ndivyo ulivyo. Mungu anaweza. Ndivyo akubariki. Ndivyo ulivyo. Yesu.
Hakuna kupinga.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. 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 Umesaidia wengi, utasalimiwa kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Sonko umekuwa wa baraka. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Tunatambua wewe peke yako ndiye gavana wa kweli. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Kenya inahitaji mtu kama wewe Sonko. Wanaokudharau siku moja